How did it happen? Mlikuwa mnajuana na Kairo before job ama nini ili happen? Just explain to us.
Nilikuwa najuana na Kairo before job. Nilikuwa najuana na Kairo before that. Actually nilikuwanga nimeapply job kwake kama mse wa IT. Si mimi nimesomea computer science JKUAT na nika graduate. So ilikuwa niingie IT department. But then akaniambia nikam job, I can get a position. Sasa mimi nikaenda kwenda nikaingizwa side ya social media management. I guess team ya nini? Team ya IT ilikuwa imejaa.
Lini hapo?
Ilikuwa December, Si last year, December 2022.
Last year. Last year part one. 2022. Ndo uli apply job kwake.
Ndo sasa ndo nilianzanga job Kai and Karo. So nimepiga job hiyo time nilikuwa naishingi side za OJ. Unajua OJ? Huko Ruiru.
Oje ni wapi? Ruiru, Ruiru, yeah.
Fika bypass uende na Ruiru. Nilikuwa naishi hiyo side. Asubuhi by the way huko job ulikuwa unafaa kuingia by 9, unatoka by 5. But haikuwa make sense mbona mimi mtu wa social media lazima niingie job, but asunaenda juu his argument was, as a social media guy, when you come here to the yard unaweza get stories za macommission manini manini, sina get
Wait, ulikuwa umepewa job kuwa IT person ama social media person?
mse wa social media, as in social media management tu, si unaelewa?
On social media. Yeah.
Hizi makazi zenye mi hufanya.
Yeah.
Nini ka happen? Si tukafanya kazi, kafika time ya Christmas, tukapatiwa utu tu bonus twa Christmas. By the way, huyu jamaa kampuni ilikuanga tu sawa. Kulipa wasee ndio ilikuanga shida, but hizi ma benefits mnapata Christmas alituwekeanga ngapi? Ilikuanga ma 3500 almost kila msee.
Ulikuwa unalipwaje through commissions ama ulikuwa ni salary?
Aya, sasa hapo ndo sasa ipo. Aya, hiyo ndio ilifanya tukakosana na Kairo. Because mimi as a social media person I'm supposed to receive a salary, sawa? Kwa sababu mimi ndo na run hizo pages, right? Then commission yako inakuja maybe ukiuza gari. But since I was new, mi sikuwa najua ma clients wengi. So tulikuwa tuna collab na Kevo Mbugua. Because Kevo Mbugua, we made friends juu tulikuwa tuna run na yeye ma social media pages.
Za Kairo.
Sasa za Kai and Karo na nini. After hapo unajua mimi mi sipendi kucheleweshewa do. Mi kama tumeagree na wewe nikianza job by date 5, you guys are supposed to have paid, mnafaa kulipa by hiyo date 5.
Unamaanisha hivi?
But sasa come January he had not paid anyone.
Yeah.
So kuna unajua hiyo, by the way, hiyo January I guess watu walikuwa narudi shule date 3, as in ilikuwa mapema mapema. So people walikuwa wameambia Kairo, ni aje tulipe hata tulipie watu hii ma school fees.
Wafanye kazi sasa.
Ndo wa nini. Sasa unajua huko ni kama alikuwa amezoea kutusitusi watu. So watu ni kama walikuwa wanamuogopa ogopa. Ama they were just speaking in low tones.
Uko kwa job.
Huko kwa job si mmekaa hivi mnauza nyi wote magari hapo kwa yard. Aya, watu wanasema huyu jamaa tulipangi. Manini? Mastori mastori tu hapo kwa background. Wewe as a newbie si unazicollect, unajua yenyewe hapa kuna fana noma.
Kuna shida.
Watu si tumerudi job. Watu bado wana complain nini nini. So ilikuwa date 7. Date 7 was on a Sunday. Nilikuwa nimepark gari hapa TRM. Nikapigia Kairo nikamwambia, si tupatane. Mimi nilipe do zangu ndo nijue kama niendelee na job juu hakuna haja ya kukaa job yenye
After umefanya for how long sasa ndo ka realize system?
hiyo ilikuwa hata 1 month.
One month.
Mimi sikukaa huko sana. Si nikwambia mimi sipendi kubeba ufala.
Ulifanya for one month?
But nilikuwa nishajua kila kitu huko ndani. Nilikuwa nishajua how. Kwanza kuna ile screenshot yenye nilitumanga X akitusi Sony.
Yeah.
Unajua Sony alikuwanga nini? Alikuwanga amevutwa. But sasa sijui nani alikuwa anampatianga intel. So Kairo akaget a hold of that information. Ai.
Sony alikuwa anasema nini? Alikuwa na complain juu hajalipwa, si ndio?
Akatusi Sony.
Ama alikuwa na complain juu hajalipwa ama kulikuwa na story nyingine?
Sijui kama kulikuwa na story nyingine. Hiyo simu yangu iko na kila kitu. But hiyo screenshot iko X.
Yeah, niliona.
Uliona? Akiita Sony sijui nini. Na akiwish alimwish ni sickness ama ni a very bad death. Jamani roho chafu lakini. Anyway, moving on. Si mimi nimepaka hapa TRM. Namwambia, "Eh bro, si tupatane." Alikuwa na classes za aviation. Sijui ilikuwa classes ama ni practice hiyo day. Kaniambia tupatane yard afternoon. Ah, si mimi nimepaka hapo TRM, mimi nikaanza kukatakata zangu nini. Nikatoka TRM. Sasa hizo mawanish. Nika nini? Nikatoka hizo mawanish. Nikaenda nika drive hadi Kiambu Road.
Yeah.
Fika Kiambu Road. Nimengoja msee, kulikuwa na boys wangu anaitwa Mackenzie. Mackenzie hiyo day ndo alikuwa yard. Ni kama ja hizi majob lazima ujitume. Wewe hujui mahali watu wametoka.
Yeah.
Mackenzie amejituma hapo on a Sunday, alikuwa yard on a Sunday. Sawa? Ndio ujue venye watu kwa hiyo kampuni wamejituma just to improve the brand, then you come shit on them. Haya, nikapata Mackenzie, nikakaa na Mackenzie hapo. Nilikuwa na mzinga. Sasa mimi naendelea tu kupiga mashots zangu nikimngoja. Nampigia ashiki, nampigia ashiki. Nilimngoja hadi sijui 6. Unajua nimefika yard around 2. Haya, si mimi nikarudi kwangu. Kuamka asubuhi, ile najiprepare ati niende job, napata Kairo amenitext, "You have been suspended." Na unajua hata basically si Kairo hata uemploy watu, alikuwa ana employ watu kwa hiyo kampuni. Ni dem anaitwa Felicity. Felicity is the brains behind Kind Karo. Yeye ndo alikuwa na run kila kitu.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa anabukia Kairo ma air tickets za kwenda hata hizo India. As in basically Kairo tu kilikuwa kinakaa si HR, yeye ndo alikuwa PA.
Alikuwa kama HR, yeah.
Yeye ndo ana run kila kitu.
Alikuwa pia.
Calls zote ukipiga Kairo decline ama akose kushika hiyo call, inakuwa diverted to Felicity. Felicity is a good person. So after hapo
You have been suspended now.
nimekuwa suspended. Ah, si mimi nikasema sawa, nikapigia Felicity nikamuuliza mbona huyu kijana ananisuspend? Felicity akaniambia, "Just wait, maybe inaweza kuwa a week or something, alafu tujue kama utarudi." But mimi sikuwa nataka kurudi, mimi I wanted my money kwa sababu nafaa kulipa rent. Aya, so nimekaa hiyo one week. Ai, nikaona ni kama by the way hii job sirudi.
Yeah.
Unaona? Ah, nikasema sawa. Nikaanza sasa kutafuta hustle zangu vizuri venye hizo tu magig zangu. So for Kairo nikamtumia invoice yangu, nikamwambia, "Baba, ndio hii invoice yangu, just pay me this amount of money, si tuondokeane. Juu mimi huwezi come an inconvenience kila siku na come yard, natumia fare, nafanya nini, sawa, all that hustle, alafu ukose kunilipa."
No, nakuuliza hivi.
Ah.
The question is this mostly. Ni kampuni haiko ina make do ama ni Kairo mwenyewe hataki kulipa watu? What's the story here? Juu mimi
Sasa nikwambia, Kairo alisema nauzanga magari ngapi per month? So,
nataka
hii ni jaba.
kusema ni jaba. Anauza ngapi ngapi per month?
Hiyo December nikiwa hiyo mwezi hiyo yard hata haikuuza more than 10 cars.
In a month.
Kwa hiyo mwezi haikuuza more than 10 cars. Okay, zenye najua maybe wao wako na vitabu zao huko nyuma ama maybe wana cook, mi sijui. But zile zenye niliona zikiuza hazikuuza hata one month. So si mi nika quitinge sasa Kind Karo. Sasa ndo sasa tukaanzanga hiyo beef yetu. Wale ma clients wote wenye nilikuwa nao nikaforwardia Kevo. Kuna magari zimeenda. Hiyo siwezi kudanganya. Pia kampuni kuna point na make do. Kampuni ilikuwa inalipa say okay, hata kama ni si on time bado walikuwa wanakanjwa. Hiyo workers walikuwa wanakanjwa.
Hiyo siwezi kudanganya. Na walikuwa na kanjo handsomely. Alafu ngoja kwanza. Sasa ndo nikwambie kuna ma transaction successful zilikuwa zina go through. Kuna jamaa alikuwa anadai SQ5. Alikuwa best yangu. So alikuwa anafaa abuy through me. But sasa since nimetoka, si au ma clients wangu wote nikasukumia tu Kairo. Ah, si Kairo, Kevo.
Kevo Mbugua.
Hadi Kevo Mbugua. Huyu jamaa alipata SQ5 yake vizuri sana na akaniambia, Kevo nimepata. As in kuna transactions zilikuwa zina go through. Sasa hizi zingine zenye hazi go through, nasema tu alikuwa anakula na mama malaya. Ama okay, acha niache kuita mama malaya, acha niite mademu. Ama
Bwana alikuwa na mademu wengine, si alikuwa na demu moja tu.
unajua Sera Wavinya, hao ni watu wamemaliza. Ukiingiza tu mademu kwa biashara yako, wewe jua tumeisha. Wewe unaishi high life, sawa? Instead utumie hii do yenye unapandisha udem first class, unampandisha as in unampandisha business class, eh? Umempeleka India, si do utumie kumaliza loan yako ya bank ya Porsche. Hiyo Porsche hata haiko kwa jina yake.
Ya jina gani?
Iko bado under NCBA.
Hii Porsche yake hii.
Hiyo Porsche Cayenne hajamaliza kulipia. Ndo maana hizi itoa logbook apeane vitu kwanza zitulie.
Si yake.
Haizi uza hiyo gari juu bado ni ya bank. Instead ya kufanyia hao mademu hizo mavitu zote, si wewe kwanza ujibuild. Ushaona bilionea anaishi kwa apartment?
Si maybe walikuwa wanajaribu ku save save.
Mabilionea si wako na manini zao, ma own compound.
Sasa before useme si billionaire vile walituambia, ukiangalianga hapo online vile ulikuwa kwa hiyo job, umechill. Then suddenly ukatoka, kampuni ni kama imeanguka. Kwani wewe ndo brain ulikuwa na run hiyo story?
Hapana,
Juu umetoka na watu.
mi siko the brains. Nimekwambia Felicity ndo alikuwa the brains. Kairo hata hajui kitu. Felicity ndo alikuwa anafanya all the importations nini. As in alikuwa na run kila kitu kwa hiyo kampuni.
Nini ilifanya Felicity afukuzwe?
Walikosana.
Walikosania nini? Hakulipwa bado.
Si ati hakulipwa. Hii ni story Felicity anafaa kukwambia. Lakini ile time walikuwa na date na Sera, zile responsibilities za Felicity ni kama zikareduciwa, zikaanza kupatiwa Sera. Si ulikuwa unaona anachil na Sera sana kwa ofisi.
Ah,
Saa na pia Sera ni kama alitoka juu ni kama venye aliona hizo mavitabu akajua kijana ako broke.
kwa conflict of interest.
Sera akahepa juu
Serikali alirealize mambo ya online ni different na ground.
obvious, ukishaanza kusoma kitabu za mtu, mtu uko na madeni madeni madeni, si hata unatoroka. Sasa I guess akatoroka, but sasa hiyo ilikuwa alitoroka before Felicity atoke. Juu hii ni story Felicity labda akwambie, but walikuwanga na malawsuit na Kairo, but alilipwa na Kairo at the long run.
Baadaye.
Baadaye. Si hata hiyo siku yenye alilipwa ukumbuki akiniambia, my kijana. Hiyo screenshot nilipost.
Yeah, nilionanga pia.
Akinitumia do.
Ah, kwangi kwa ex ndio?
Anakwanga ex tu, but anakwanga small.
Small again.
Akaniambia, unatakanga nini? Mimi nilikuwa nimengoja hata nitumie kadhaa. Akanijazia hapo ka bank nikafurahi.
Na pesa yako huko ilipo.
Nini? Pesa yangu sikuilipwa kwa si alisemanga hata inilipa. Mimi hata sichukii huyu jamaa. Ile serious. Wale okay, nilikuwa namchukia before lakini siku hizi hata
Uchukie kwa nini na every day in the morning unakuwa umemwamkia?
ile hate ilishaisha. Siku hizi inakuanga tu kumhold accountable. Because if you don't call him out, then other people will suffer the same fate yenye maybe wewe umepitia ama yenye maybe client amepitia. So you have to call him out. Ni kama politicians. We unaweza chukia MP wako na hata maybe hata umjui vizuri. You guys don't meet in person, but you have to hold them accountable kama hawajawajengea barabara, kama hawajawabuildia hospitali, unaona?
So mimi namholdingi tu accountable. Juu hata Masango aliniambia hiyo do just for go home, uko na do, umepatiwa kila kitu. Unakimbizana na some five figures hapo nini. Sasa
Kaachana nayo. Now
nikaachana nayo. As in hiyo kinyongo nilikuwa nayo ikaisha. Juu hadi madhe aliniuliza hii pesa una anaku oh, mi naweza kulipa. Nikamwambia tu ah, Maria achilia.
aliona ikimkusumbua, alirealize.
Nikamwambia achana tu nayo. So si nikaachananga nayo. Nini ingine?
Acha nikwambie, okay, now before tumemaliza hapo hivyo, hizi stories za clients, wakuje waseme tunataka nini ile happen, tulilipa client nini, tulilipa Kairo this one, alikuwa anafaa kutuletea gari in 3 months, tukaenda 6 months, tukaenda sijui what. Ilianzaje hao maclients tunaona online nao, ilianzaje? As in, alichukua udo akachukulia gari ule mwingine, akachukua ya do akachukulia huyu,
Wapi hiyo simu yangu?
ikaenda negative.
Wapi hiyo simu yangu?
So kama unaangalia.
Wameenda nayo? Ah, ni sawa, achana tu nayo. Jamaa mali alikuwa na make mistake. Sijui alikuwa over ambitious ama nini. Because alifungwanga Jetman Global. But Jetman Global ilikuwa inafundiwa na Kai Karo. Hata hizo matrip zake za South Africa ni Kai Karo ilikuwa na sponsor yeye kwenda kutafuta hizo mandege. Jetman Global haikuwa imejiestablish bado, unaona? Mi I guess alikuwa over ambitious. Alikuwa anajua maybe do ya jet itarudi. Unaona? Vitu kama hizo. So ikakosa kurudi. So imekosa kurudi ndo ni kama ika but ali
So alitumia do ya client kwenda kufanya hizo stuff, then haikurudi.
hivyo ndo mi naona. Na pia kukula na mamalaya. Ah, si mamalaya. Au mademu wake kina Sera. Sasa acha nikwambie. Kuna hii gari, kuna hii Range Rover hii ya white haijai toka port.
Acha nitaionyesha online.
Kuna hii Bentley haijai toka port. Sawa. Msee umepatiwa 22 25 million na client ulete gari. Wewe umelipa supplier Japan ama UK, gari imeshaingizwa hadi kwa meli, imefika Kenya. Client anangoja gari yake. Wewe umekula hiyo do ya juu. Sawa.
Ya custom duty.
Hizo ma CIF manini, wewe umekula. Gari inashindwa kutoka port. Supplier anasema juu ulikuwa umenilipa deposit, nishatumanisha gari. What I'll do, I'll auction that car. Mi nirudishe do yangu na do ya hiyo gari. Sawa. Aya, tuseme hata supplier.
Client anasema, supplier anasema
Aya, tuassume hata supplier auction hiyo gari. Wewe umebaki na 25 million
ya custom
ya client wako.
ya clients wako
Unataka kuniambia utarecover aje? Mimi hadi nashangaa ati kwa news, kuna time Masango alinitumia link fulani akaniambia ati your former employer ako na kesi ya 22 million. Na mimi ile total amount yenye najua ni almost 146 million.
146 million.
Aya, ukiangalia kwa hii news ya juzi walisema ilikuwa 3 million.
Hao ni maclients kama wangapi? Yeah, around 3 million somewhere.
Niambie uko na deni ya msee wa Range Rover, uko na deni ya msee wa Bentley, uko na deni ya hizi zenye sasa zinajulikana huko.
So ukiangalia
But hii ya Range Rover na kila kitu nilikuwa nishaleta kwa limelight, si ati
anaweza kuwa kuna madeni ya maclients wangapi hivi ukiangalia estimate?
around 15 kama sijakosea.
Around 15 clients.
Juzi alikuwa na kesi ya watu wangapi? Ya watu wawili.
Around 3, watu wawili ama ya watu wawili, yeah.
Sawa. Yenye ilikuwa kwa hiyo ya judiciary, si ndio?
Yeah.
Zenye hamjui ni ngapi? Ni kama 13.
13.
Juu bado kuna wase wanaendelea kuzipile. Aya, leo ni lini? Leo ni date 15th January, right? Nani si ameleta story ingine ya client mwingine?
Yeah.
Nyakundi. As in, makesi ni mob.
Sasa wata escape aje mambo? Na
Hawezi escape. Hawezi escape. Atashikwa. Ataingia Kamiti ndani for some time. Hiyo niko sure. Na hata okay, na si mi si ati namthreaten. Juu hata mimi si ati ako na pesa zangu mingi. But kuna client atamaliza juu ya hizo ufala zake. Unajua acha nikwambie kitu moja. Unaona kwa hii maisha, usichezea jasho ya msee. Kitu msee amewakia, Alafu akakupatia, alafu ichezee. Unapatanga umeangushwa na si mtu mmoja. Unapatanga tuseme kama saizi uko na kesi za watu kama 15, si ndio? Ile siku mtu mmoja ataamua kukuround, hautaijua ni nani aliku nini. Kuna kesi fulani ilikuwanga na Nelson Havi.
Yeye na Nelson Havi.
Si yeye na Nelson Havi.
Oh, yeah, nilionanga hiyo story.
Nelson Havi I guess ndiye alikuwanga lawyer wao. Si waliuzianga msee ni apartment ama ni building size za paki.
Ni kabuilding fulani, yeah.
Walikuwa mavijana. Si nini? Si wakauza. But hawakumuuzia venye inafaa, as in madocuments zote walimcon tu yani. Vile tu Kairo anafanyia clients. Yao vijana walipepetwa, walikuwa wanakaa vichungi, hata heri vichungi. Hiyo gari saizi iko hapa, iko bado iko hapo Parklands Police Station. Gari imekuwa sprayed na bullet.
Na
Wewe unachezea tu watu na hujui ni kina nani. Wewe unakula tu do.
but si Kairo anasemanga ni Mungu anamtestingi sasa, na maybe anataka ku, si unajua sasa zile mtu anataka kuelevate, sasa zile anapitia, anaoga anapitia mambo. Si Kairo ameokoka, bro.
Mapasta wangapi wamejificha nyuma ya kanisa? Ama ni aje mzee? Mapasta wangapi wamejificha nyuma ya kanisa?
Asamo walikosania wapi na Kairo? Asamo shida yake nini? Kwani alibuy gari kwa Kairo hiyo hakupewa ama ni nini? Ama Asamo anapigania wananchi wa Kenya.
Hiyo that question is something Asamo can answer.
Wewe ukiangalia nini inaweza kuwa ni nini?
Asamo hata hajui Kairo in person. Asamo alimeet Kairo mara ya kwanza hapa Kasarani Police Station. Ile siku alikuwa ameshikiwa hapa Kasa. Hiyo ndio first day Asamo alimeet. Na Asamo alimwambia ni aje baba, acha kuishi high life. Wewe ishi maisha yako. Hii high life inajaribu kuweka huku nje ni mbaya.
Akiwa kwa cell.
It's not a must to drive a Porsche for people to buy a car from you. It's not a must. It's not a must uendange na business class if at all unaenda ku make those meetings. Wewe si upande tu ndege tu vizuri, wewe uende. Ha? Unapatiana huko helicopter rides za free, kumbe ni profits za clients unatumia. Ishi maisha yako. Nunua vids. Eh? Kama unaishi kwa apartments. Si kwani watu wataacha kununua gari yako kwa sababu umehamia huku Kasarani? Unataka kuishi high end neighborhood ya?
Na hii story yote ikiendelea kwa kotini nini, sijamuona demu wake Wavinya. Kwani walishakosana ama aliambiwa chezewe
Sijui kama amekosana na Wavinya. Hata nilikuwa nasikia ako na mimba lakini sijui.
na mimba ya Kairo?
But hiyo sijui, mimi siwezi clarify. Allegedly. Acha nitumie allegedly juu ukisema kitu lazima useme allegedly.
Allegedly. So maybe kuna ball ndio maana hajakam hiyo story.
Mi hivyo ndio nilisikia. But in every rumor there is some truth.
Tukimalizia hii story, umesema Kairo si billionaire, ni millionaire.
Kama si milionea tena.
Kama ni milionea si angekuwa amelipa hiyo cash bail, ako wapi? Nacha nikwambie, unajua kuna kitu inaitangwa karma. Unajua karma ni karma ama ni kama?
Kama
Unaona hivi vitu Kairo saizi anapitia ni hizi ma court case. Ndo alipitisha his former boss Clemo.
alikuwa anafanya kwa Clemo,
Clemo ni mtu mfiti.
Clemo moja.
Clemo si ndo alikuwa na ile imports by Kairo. So unajua Clemo ni mwanabiashara mkubwa.
Yeah, mwanabiashara namjua.
So alikuwa anaachia Kairo. Kairo alianza kama salesman kwa Clemo. So Clemo alikuwa anamwachia yeye ndo ana run juu Kairo si anauza. Alikuwa anauza magari kwa LK.
Badanda Clemo.
But Clemo ndo alikuwa ana run. So hiyo time Kairo ndo alikuwa anakaa hadi kwa ofisi ya CEO. So watu wakikuja wanajua nani?
Wanamwona Kairo.
Si ni Kairo ndo anauza magari. Sijui walisplitia wapi but walisplit. Kairo akaanza kuincite hao ma clients wenye walikuwa na buy huko.
Clanso.
No, unajua Clemo kama gari imechelewa 30, kama si gari inafaa kuja maybe by 30 days. Unapata Clemo atakudeliveria ikichelewa sana maybe by 40 days ama hata maybe 50 to us 50 ndo max tuseme sawa. Kwa sasa Kairo akaenda akaanza kuincite clients wa sue Clemo at over delayed imports. Wamesue Clemo hapo nini? Clemo unajua alikuwa na Clemo alikuwa na do. Nani? Clients wakaanza kusue Clemo. Wakamsue. Clemo had to liquidate all his properties ndo a set of hizi ma cases. Unlike Kairo who is very arrogant, anaanza kusema ati ni tough economic times. Tough economic times, mimi nimekupatia venye Book 10 alisema, nimetumia dem fare. Nimetumia dem fare, akakula, akakosa kukuja. Au utakuja ublame on tough economic times? Si mimi nilikupatia fare yako in full ama?
Book 10.
Sasa after hapo aya Kairo akaanza ku blackmail nani? Clemo sasa. Unajua alikuwa anaendanga ma trip, coast nini nini. Si unajua tu wanaume. Obvious utabeba ka plus one. Sasa Kairo alikuwa na hizo mapicha, akaanza ku blackmail Clemo, oh nini nini. Nitatumia hadi bibi yako. Of which bado alimtumia at the long run, na of which led to a divorce ya Clemo na bibi yake.
So hii ni kama inarudia.
Hii ni kitu inamrudia tu. Kairo mwenyewe siliona anapiganga hadi mademu wake. Allegedly. Acha niseme allegedly.
Allegedly anampiganga.
Anawapiganga. Mimi nilionyesha ma screenshots wakipigania mtoi na baby mama wake. Mambo ni mengi hii Nairobi.
Ah, all right.
Ni venye tu kuna vitu zingine they are better said with those other parties. Mimi heri nijiongelee my part. Lakini mimi my part mi hata sinanga hate.
Lakini umesara hiyo do, si ndio?
Hiyo do nilisare. But kitu tu inaniuma ni ati someone somewhere is working for their money. You are working for your money. Umechanga, umepata over 3 million, umeendea, umejisacrifice, umeenda kuimport gari, then someone eats your sweat, then comes claiming God is testing him.
Yeah.
How?
So hii story ya kumlima every morning, every morning utaiacha lini? Ama uiache soon?
Huoni hata mi niko tu sawa, mi nangoja trial yake ya 28.
Ya 28 January.
Akiingia ndani nitaacha kumlima. Lakini kama hataingia ndani, tuseme magodfather wamuokolee, nitaendelea tu kumlima because you must hold someone accountable for their actions.
Yeah.
Na pia lazima ujulishe watu huko nje whatever is going on. Juu kuna so many gullible Kenyans. Kuna Kenya najui nini? Ajui kuna hizi makesi zinaendelea. Anasikizanga story na radio huko Kisii. Ama huko kwenu. Kwenu ni Bomet.
Bomet.
Huko Bomet.
Na Bomet. Cha kwanza acha nisiingilie politics. Nini? Kuna mtu anakaanga na redio, ameuza mang'ombe zake, ameuza kashamba ndo anunue gari. Alafu wewe unakuja unakula hiyo do. Juu anaambiwa nimesikianga Kayen Karo sijui uko kwa internet, anaamini. Unaona? Alafu unakuja unamuosha hizo do. Hiyo ni mbaya.
Acha tungoje January tuingie tumalize hii story. Thank you so much guys. My name is Manu. Ingia YouTube, subscribe my channel Manu Kenya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.